Okay, so hiyo ya Ritz imetokana na hiyo article nilitweet asubuhi, watu wanaweza wakapitia kwenye timeline. Ritz ni hoteli kama unafahamu, ni hoteli maarufu Washington DC. Gazeti la New Yorker liliripoti Rais Samia na timu yake walivyokuwa Washington, kwamba kulikuwa kuna vituko vingi. Ukisoma ile habari kama Maria mwenyewe alivyosema, ukisoma ile habari unashangaa kwamba hii kweli ni delegation ya nchi, maana kuna vituko vingi pale, lakini context ni kwamba wakati wameenda kufanya uzinduzi wa Royal Tour walikuwa wamekaa kwenye hii hoteli ya Ritz ambayo ni very expensive. Liberatus naona alikuwa ametoa figure kwamba chumba kimoja kwa siku ni almost $26,000, almost 65 million kwa siku. Lakini timu ya rais ya wanadiplomasia tu ya rais ilikuwa imechukua floor tatu katika ile hoteli. Alafu inaonekana delegation ya Watanzania ilikuwa iko busy na mambo ya shopping mpaka Peter akawa analalamika kwamba hawa watu badala ya kuja kufanya kazi iliyowaleta wanafikiria tu shopping shopping. Rais mwenyewe ameadmit kwamba akiwa kule anaenda shopping Zara, H&M na maduka mengine. Lakini sasa hii nafikiri context inatukumbusha kwamba nafikiri hii ni mtazamo wangu, labda wengine wanaweza wakapinga, na mimi nimefanya interpretation kwamba nafikiri ndio maana nguvu kubwa ilitumika sana kusema kwamba zoezi zima hili limegharamiwa na marafiki wa Tanzania na wafanyabiashara na watu wanaoipenda Tanzania. Si nakumbuka Maria kwamba watu walikuwa na question kwamba yeah, nafikiri wali anticipate kwamba kutakuwa na backlash kwamba watu watauliza haya mambo yamefanyikaje, ndio maana wakaanza kusema kwamba hizi gharama sio za walipa kodi, ni gharama za watu wanaoipenda nchi.
Ndio.
Sasa lakini ukisoma hii article ya New Yorker, kama tu hiyo ndio ilikuwa delegation ya rais na wanadiplomasia, kumbuka ile delegation nzima sijui watakuwa wametumia kiasi gani. Kwa hiyo
Hebu waeleze watu ambao labda Kiingereza hawawezi kusoma vizuri, na pia hiyo article iko very very niche. Yani unajua New York hata kwa Marekani wanaosoma ni watu fulani hivi. Tueleze tu kwa kifupi alikuwa ameandika nini mwandishi.
yani ameandika yani ukiisoma ni kwamba kwanza ni kama Tanzania na delegation ni kama umeenda kufanya utani tu. Sisi tunajua kwamba ilikuwa ni trip kubwa, lakini ukiisoma na kwanza kama ulivyosema New Yorker sio gazeti la udaku, ni gazeti very credible, linaheshimika. Na walikuwa ukisoma ile article vizuri ni kama walikuwa wamefanya intel, walikuwa wamefanya ujasusi kumwangalia rais akienda kule huwa wanafanya nini. Ndio walikuwa wamefanya udadisi kwamba rais huwa akienda anaenda kufanya sana shopping. Sasa wakauliza ili kuconfirm hiyo intel. Watu wanaweza wakasoma tu ile andiko na rais akaconfirm kwamba yes, I huwa naenda kufanya shopping. Rais kufanya shopping sio kitu cha ajabu, lakini nafikiri the way ilivyokuwa portrayed kwenye hilo gazeti na hiyo habari haitoi picha nzuri sana kwa taifa. Naona mtu mmoja alijibu Twitter akasema rais akifika siku nyingine amtafute ampeleke peleke shopping zingine sehemu zingine, lakini the whole point ni kwamba hela iliyotumika,
Lakini pia kulikuwa na pia kuna swala la vyumba, sio?
yes, vyumba kama alivyosema ni kwamba katika Ritz sio delegation nzima ilikaa Ritz, ina maana kuna mnakumbuka watu wengi sana wameenda, wasanii, watu wa wengine wa ovyo ovyo tu wameenda kwenye hiyo delegation, lakini katika hoteli ya Ritz walichukua ghorofa tatu wale wanadiplomasia na chumba kimoja ni kama nilivyosema ni dola 26,000, almost milioni 65.
Hujaizungumzia hiyo.
Sasa hatujui ghorofa moja ya Ritz ina vyumba vingapi na vyumba vingine au yeah, vyumba vya
Na wamechukua ya hadhi gani? Wamechukua za hadhi gani?
Maria, Maria,
kawaida, vyumba vya, yes, yes Lema.
Maria, Maria.
Presidential hiyo suite room ambao nafikiri ni atakuwa labda amekaa rais pamoja na wenzake ni dola 26,300, alafu vyumba vya kawaida ni kati ya dola 1,095 ambao ni milioni 2.6 kwa usiku mpaka dola 5,000 ambao ni karibu milioni 11 kwa siku.
Happiness, naona na unataka kuchangia tena. Nitaka niseme Happiness, wewe ndio ulituambia kwamba ulikaa Ritz. Nakumbuka kwenye ile space ya mabango mlivyoenda, ulisema kabisa kwamba ulifuatilia kwamba walikuwa wanakaa pale Ritz Carlton.
Yani na niliongea na mlinzi in details.
Happiness.
I had a really good conversation with
Ehe.
yani, anyways, we don't want to dwell in that, lakini nilitaka kuambia na ndaweka kwenye Twitter because ili Watanzania waelewe, because one of the things tunavyoongelea katiba mpya, this ties in. Lakini ninachotaka kusema, mara nyingi wale ambao hawakai pale, na kama ulivyosema the delegation was huge, na mimi Thabit ametumia neno moja, amesema na wengine wapuuzi puuzi tu. Yes, wengine wale wapuuzi puuzi wamekaa Marriott Hotel, okay? Sasa I don't, lakini ili uelewe, I never like to trumpet anything. Mimi ndaweka picha so that people can understand, na nilipiga makusudi. So they stayed at Marriott Hotel. Mtu aangalie tu Marriott Hotel chumba cha chini ni kiasi gani. And I even there nilifika wa kwanza siku hiyo, nilienda na nikaongea na some Nigerian people na some even Americans, nikawa nasema, "Oh my God, how much do you pay here?" Ni out of curiosity. Lakini mimi mwenyewe 2 weeks ago nilikwenda pale pale embassy, lakini nikakaa hotel not far from there.
Ndio.
Sasa at least mimi I'm using my own funds. Kwa hiyo hiyo hoteli yenyewe pale, of course DC is expensive. Ni hotel yenyewe ni, yes, so I acknowledge that.
Of course.
Lakini yani sasa nataka kuimagine kama mimi nilikaa kwenye hiyo hoteli nilitaka kuchanganyikiwa baada ya kulipia. Sasa hao waliokaa hiyo Marriott Hotel ambao ni Watanzania ambao walienda na hiyo delegation, how much did they pay? Na nataka watu waelewe these are our tax money, sio hela za, I don't care what they say. Hiyo ndio tunatakiwa kuviongelea kwa sababu this ties in na hizi kuwa na strong institution. This ties in na CAG reports. Anyways, ngoja mimi na maswali kwa Lema na Heche. Ngoja nikae.
Okay, subiri kwanza. Haya, ngoja ngoja kwanza amalize hapo Thabit. Ehe, Thabit, endelea.
Yeah, Maria, nafikiri Happiness na watu wengine wa Marekani wanaelewa context zaidi kwa sababu wako huko. Lakini point kubwa ni kwamba space yako mara nyingi kazi kubwa inayofanya ni ku hold watu walioko kwenye madaraka to account, to hold people accountable, si ndio kazi kubwa ya hii space? Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni watu kuendelea kupiga kelele kwamba kweli kama hizi pesa zilitolewa na watu wanaoipenda nchi na marafiki wa serikali na wafanyabiashara, basi tuambiwe hawa ni watu gani wenye moyo mzuri hivi ambao umesaidia serikali mpaka ikatumia hela katika hali ya kama gharama hizi tulizotaja za ajabu sana.
Ndio.
Maybe hii list sasa itoke tujue hawa watu wanaoipenda sana nchi hii na wanaopenda serikali na delegation kubwa kukaa kwenye maeneo kama hayo. Lakini the point ni kwamba kama nilivyosema, ukisoma hiyo article ya New Yorker, it doesn't paint a very good picture kwa rais ambaye anazungumza kwamba hali ni ngumu, maisha ni magumu, and then unaenda una spend katika hali kama hiyo, haitoi picha nzuri sana kutokana na ugumu wa maisha unaoendelea nchini kwa sasa.